من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaendelea na mfululizo wa darsa zetu kuhusu adui yetu halisi ni nani. Tumeona katika darsa zilizopita kwamba nafsi ndiyo adui halisi wa binadamu, hasa ile nafsi inayoamrisha maovu. Katika darsa iliyopita tuliona kwamba kila ambapo utaidhibiti nafsi yako dhidi ya maovu, ile nafsi itapanda daraja kutoka katika an-nafsul ammaratu bisui, kutoka katika nafsi yenye kuamrisha sana maovu kwenda katika hatua ya pili ya nafsi ni an-nafsul lawama, nafsi yenye kujilaumu mara kwa mara kila inapotenda maovu. Na ukidumu katika hali hiyo, ukaisimamia nafsi yako, ukailaumu, ukafanya muhasabatu nafs kila mara, basi itapanda daraja na kuwa ni an-nafsul mulhama, ni nafsi ambayo inatambua maovu na mema. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Sasa hakuna haja ya kufikiria thawabu zaidi katika nafsi hiyo, bali nafsi hiyo inatambua kwamba ovu lina madhara kwake, jema lina maslahi kwake. Pia ikiwa utasimamia vizuri nafsi hiyo, utapanda daraja mpaka ufikie katika an-nafs al-mutmainna. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, tulivu, haina pupa na maisha, inatafakari katika mambo kabla ya kutoa maamuzi. Ukiweza kufaulu hapo, utavuka daraja na kwenda katika nafsi radhiya, inayoridhia qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu, inayoona kwamba balaa vile vile ni katika neema za Mwenyezi Mungu ili ukue zaidi. Na Qur'ani inatufunza na hadithi kwamba Mwenyezi Mungu idha ahabba abdan ibtalahu, anapompenda mja humtia mitihani. Njaa ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, maumivu ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, na yale matatizo ya kimaisha ambayo wanasaikolojia wameyabatiza na kuyaita ni changamoto, ni kwa sababu wanakutaka wewe usiyatizame kuwa ni matatizo, kwa sababu utadumaa, bali uyatizame kwamba ni challenges, ni changamoto zinazokusaidia ukue. Kwa hivyo nafsu arradhia ni ile nafsi inayomurika mambo kwa mtazamo huo. Ikisharidhia yale ya Mungu, na yenyewe itakuwa mardhia. Ha? Kwa hivyo itakuwa ni radhia na ni mardhia, itaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo itakapopanda kufikia kuwa ni an-nafsu al-kamila.
Sasa imekamilika, na hizi ni nafsi chache za mitume, manabii na wakina mama wachache kama kina Bibi Fatima alaiha afdalus salatu wassalam. Leo mtaniwia radhi kidogo kutokana na maudhui, yani content ya yale mazungumzo yetu ya leo. Tutajaribu kuzungumza taratibu kidogo. Tumesema kwamba shiari yetu, kauli mbiu yetu ambayo ni ya Mtume, ambayo ni ya Qur'ani, ni kuwaambia ulimwengu wote, jamaa, qad aflaha man zakkaha, qad khaba man dassaha, kwamba yoyote atakayedhibiti na kuitakasa nafsi yake amefaulu, amefanikiwa. Tena imetanguliwa na viapo 11 vya Mungu kuonyesha uzito wa hii jawabul qasam. Amekhibu. Kukhibu Waarabu wanasema ni fautu talabi, kwamba kile unachokitaka hukipati, kinatoweka. Yule atakayeizika nafsi, asiitakase, asiilee, huyu hajafanikiwa. Sasa ukitizama aya hizi, qad aflaha, aflaha min alfilahi bikasri alfa, utaona uhusiano wake na masala ya kilimo na wale wakulima alfallahun. Mjadala wa hili neno unahitajia muda, lakini leo tumezingatia maeneo mengine. Mungu anasema qad aflaha man zakkaha, kana kwamba anawaambieni nyie binadamu mbio zenu zote duniani ni kutafuta nini? Alfalah, mafanikio. Lakini njia pekee ni hii. Lakini fautu talabi, unapitwa na lile unalolitaka na kila binadamu analitaka, ndio ile qad khaba, kwamba yule ambaye hatoitakasa nafsi atakuwa mtu yule amepitwa na kile ambacho binadamu wote wanakiendea mbio. Alfalah. Dunia yote iko mbio kwa ajili ya kutafuta mafanikio, kwa ajili ya kufaulu. Na slogan ya Kiislamu ni hiyo, qad aflaha man zakkaha. Sasa wewe unawakinaisha vipi walimwengu? Watambue kwamba mbio zao zote siri yake iko hapa. Kwani huu ulimwengu hauzungumzi juu ya kufanikiwa kwa nchi, kufanikiwa kwa mtu mmoja mmoja, kufanikiwa kwa ulimwengu, inazungumza. Lakini katika maeneo ambayo sio Waislamu tu peke yao, bali ulimwengu watatu wote umetiwa lile changa la machoni, ni katika vipimo na vigezo vya mafanikio, vya kufaulu. Na unapozungumza kufaulu kwa watu, huwezi kutenganisha na dhana ya maendeleo ya watu. Yaani mtu aliyefaulu bila shaka ameendelea. Kwa hivyo ni rahisi sana katika ulimwengu wa leo ukizungumza mafanikio, ukizungumza kufaulu, mtu kuzingatia vipimo vya kiuchumi zaidi. Lakini Qur'ani na walimwengu, kila tunapokwenda mbeleni tunathibitikiwa zaidi kupitia Qur'an na kupitia tafiti za walimwengu kwamba mali sio kigezo pekee cha mafanikio ya mtu, bali mali inaweza ikawa vile vile ni chanzo cha mtu kutokufanikiwa. Sasa leo ukizungumzia nchi ambayo imefanikiwa, jana walikuwa wakipima uchumi wake. Kuanzia mwaka 1937 Marekani kabla haijaingia katika vita kuu ya pili, Congress ilikaa wakajadiliana kwamba tukiingia katika vita hivi tunaweza kusustain, kukaa muda mrefu.
Bila kuathirika sana kiuchumi? Pakatoka wazo kwamba lazima tupime uchumi wetu kwanza ukoje kabla hatujaingia. Wataalamu wakawekwa, bwana mmoja akiitwa Smith ambaye ni Marekani mwenye asili ya Urusi, ndio akaibua dhana ya GDP. GDP, Gross Domestic Product, kwamba annatiju almahalli alijmali. Alifanya tu hesabu za haraka haraka akasema kwamba namna ya kupima uchumi wa nchi yetu tuangalie sisi tunazalisha nini katika vitu viwili, huduma tunazozalisha na bidhaa tunazozalisha, kwa sababu binadamu anauza ima huduma au anauza bidhaa. Kisha tuzitie katika thamani ya pesa. Tukishazitia katika thamani ya pesa, tutasema huu ndio uchumi wa nchi yetu uko hivi. Yaani huduma zote tunazozalisha na bidhaa zote tunazozalisha, kama tunalima machungwa, tunalima maembe, nyanya na bidhaa za viwandani, na huduma tunazouza, tukiweza kuziweka katika thamani ya fedha, tunaweza kujua sisi tuko wapi kiuchumi. Hili likashangiliwa sana duniani na ikawa ndio indicator kubwa inayopima uchumi wa watu. Kwa hivyo Watanzania ili wajue uchumi wao, watapima wanazalisha nini, wanauza kiasi gani bidhaa na huduma zao. Pale watasema uchumi wetu uko hivi. Kwa hiyo mkiwa na viwanda vingi sana, maana yake uchumi wenu ni mkubwa sana, kwa sababu mnauza sana. Lakini wamekwenda wamekwenda mpaka wakafikia mahala wakaona hiki kigezo hiki kina mapungufu mengi sana, wala hakiashirii mafanikio ya watu. Kwa hiyo bwana mmoja siku moja akiwa India, anatoka katika ziara yake ya India Bombay airport, akawa anaulizwa, vipi unaonaje uchumi wa India kwa kutizama GDP? Yeye akawaambia, bwana, kuna kipimo kingine kinaweza kuwa bora kuliko hii. Je, hatuwezi kupima watu hawa kuangalia kiwango cha happiness, kiwango cha faraja, kwamba hiki ndiwe kiwe kiwango cha maendeleo na uchumi wa watu. Kwa hiyo tusitizame, ilikuwa mwaka 1972, tusitizame kwamba wanaingiza kiasi gani kwa kuuza bidhaa na huduma, tutizame wanaishi katika saada kwa kadiri gani. Hiki ndio kiwe kipimo cha mafanikio. Na kweli hili likachukuliwa sana na vyombo vya habari vya Uingereza, likakuwa mpaka Umoja wa Mataifa ukakaa na wataalamu akiwemo huyo aliyotamka kauli hiyo, mpaka wakaweka World Happiness Day, Yaumu Saadati Alalami, siku ya faraja, siku ya faraja ya kimataifa, mwaka 2012. Kwa hivyo kila mwaka sasa wanapima ni nchi gani ambayo ni namba moja katika saada, katika faraja, yani watu wake wanaishi maisha ya, sijui mtaita, mimi ile saada naita ni faraja, happiness. Kwa hiyo namba moja ni nchi gani, namba mbili ni nchi gani, namba tatu ni nchi gani? Sasa kabla ya kuendelea, suali la msingi, vipimo nini ili wapime watu kwamba hawa wanaishi na saada, wanafaa kuwa namba moja, maisha yao yana mafanikio, kwa hivyo wana faraja katika maisha yao. Ulimwengu mahala ambapo unatutia tabu ni katika vigezo vya kupima vitu kama hivi. Kwa mfano leo hii ukizungumza kuwa dunia inapigania ukombozi wa mwanamke, inafahamika. Lakini je, unaweza ukakataa ukakanusha kwamba Uislamu haupiganii ukombozi wa mwanamke? Kila Muislamu anaamini kwamba Uislamu unapigania kumkomboa mwanamke.
Tukiendelea kupambana, la Waislamu wanamkomboa mwanamke, Qur'ani inamkomboa mwanamke, Mtume alikuja kumkomboa mwanamke, na ulimwengu umeweka vikao vingi duniani kwa ajili ya ukombozi ya mwanamke. Tukizozana kule hatuwezi kufika wala hatutoelewana. Swali dogo tu ni kwamba ni vigezo gani vinavyotumika katika kumuita mwanamke huyu kwamba amekombolewa? Pengine tatizo letu ni katika vigezo. Tukikubaliana vigezo tunaweza tukacheza katika ile ground ambayo iko fair. Lakini kama hatujakubaliana katika vigezo, huku tutazozana sana. Nyie mnamdhulumu mwanamke, nyie mnamdhulumu mwanamke. Sasa hapa kwenye vigezo, almaayir, vipimo vya kwamba ili mwanamke awe amekombolewa lazima awe na hiki na hiki na hiki. Tabaan, kuna ambavyo tunakubaliana kama elimu ni namba moja, kwamba katika indicator za empowerment, uwezeshaji kwa mwanamke na jamii yoyote ile, elimu namba moja, tunakubaliana. Lakini mengine yote tunakubaliana. Mwanamke kuearn, yani kumiliki, kuwa na income, halikataliwi Kiislamu, na wao pia wanasema ni indicator. Lakini ukishuka chini utagundua kwamba hapa ndipo anapozungumzwa kwamba yeye anadhulumiwa. Sasa hapewi nafasi ya kuweza kuajiriwa, labda kutoka akawa huru akatafuta kama mwanaume. Kuearn mwanamke, kumiliki, kupata, kulipwa mshahara, vyote hivi si haramu katika Uislamu, si haramu. Kwa hivyo ana earn vipi? Hapo kuna ikhtilafu. Mwanamke kuparticipate katika ku make decision, katika maeneo ya kutoa maamuzi, ni katika indicator za empowerment, kwamba mwanamke kwa kadiri gani anashiriki katika kutoa maamuzi katika mambo ya kijamii, anashirikishwa? Je, kwa ulimwengu wa sasa hivi watasema, je, anashirikishwa katika mabunge ambayo ndio yanatoa maamuzi kwa niaba ya jamii, katika mabaraza ya halmashauri zetu ambayo yanatoa maamuzi kwa niaba ya jamii, katika familia zetu ambayo ni daraja ya chini. Sasa nachotaka kusema katika mfano huu ni kwamba ulimwengu unapima saada, faraja ya jamii, faraja ya nchi, na kuweka index na kuweka faharisi, kuweka orodha, nchi namba moja mpaka ya mwisho. Lakini swali la msingi ni vigezo gani vinavyotumika katika kupima? Labda niwape mfano tu haraka haraka, kwa sababu siku ya happiness, siku ya faraja ya kimataifa ni kila tarehe 20 Aprili. Kila tarehe 20 Aprili ulimwengu unaadhimisha siku ya faraja. Kwa hivyo mwaka huu 2019 tayari, na kila wanapoadhimisha Umoja wa Mataifa unatoa orodha ya nchi iliyochukua namba moja mpaka mwisho. Miaka kadhaa iliyopita Denmark ilikuwa inachukua namba moja kila mara, lakini mwaka huu namba moja imekuwa ni Finland, kisha ndio Denmark, kisha Norway, kisha Iceland, kisha Netherlands. Ukitizama zaidi utaona kwamba nchi hizi takriban 4 ni nchi za Scandinavia, yani kaskazini mwa Ulaya. Zimepimwa kwamba ndio nchi ambazo wananchi wake wana faraja, wana happiness kuliko walimwengu wengine. Ndio maana nimesema hapa twende taratibu, kwa sababu tunataka kuiona kad aflaha man zakkaha. Tuna haja ya kuona kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la afya WHO, nchi zilizoshika namba moja katika idadi ya watu wanaojinyonga. Na kujinyonga maana yake ni kukosa happiness, ni kukata tamaa na maisha. Fikia binadamu anaona hana majibu ya maswali yake, na kama hana majibu, hana solution, anaamua apoteze maisha yake.
Na ndipo tunaposema kwamba ulimwengu kila unapoweka vigezo, baada ya muda unatengua au unaongeza. Kwa wale wanaosoma vioni wanafahamu zile nadharia mbalimbali, zinakuja nadharia ambazo zinabatilisha za nyuma, za nyuma, za nyuma. Kila siku panagunduliwa nadharia mpya katika idara zote na sekta zote, si katika management, si katika sijui leadership, si katika nini, kila kitu. Hii ina maana ulimwengu bado wanajifunza tu. Lakini qad aflaha man zakkaha haina kubatilishwa. Ila yaumi alqiyama itakuwa ni kanuni, ni principle, haitobatilishwa. Labda niwape mfano katika GDP, kwa sababu tuko katika darsa. Kwa vigezo vile vya kutizama tunazalisha kiasi gani huduma na bidhaa, Marekani namba 1. Kwa hivyo inatizamwa ni nchi tajiri namba 1. Ya pili ni Uchina. Ya tatu ni Japani. Ya nne ni nini? Ujerumani, na kuendelea katika nchi za Ulaya. Lakini kipimo ni nini? GDP. Na kwa mukhtasari ni huo tu, tunazalisha kiasi gani kisha tunauza kwa kiasi gani bidhaa zetu na huduma zetu. Lakini kila walipokwenda wakagundua kwamba hiki kipimo kina kasoro. Kwa nini kina kasoro? Wenye viwanda wanazalisha, lakini mtu mmoja anaweza kuzalisha kushinda watu milioni kadhaa ndani ya ile nchi. Kwa hiyo unaweza ukasema nchi fulani ina uchumi ulioshinda nchi nyingine, lakini ina maana kwamba wale wananchi wake wana uwezo wa kuishi maisha mazuri kuliko nchi hiyo nyingine. Sasa huoni kasoro hiyo? Yaani ikiwa Kenya ambayo ina viwanda vingi kuliko Tanzania na ina uzalishaji wa huduma na bidhaa kuliko Tanzania na inapimwa kwamba ina uchumi mkubwa kuliko Tanzania, ina maana wananchi wake wana maisha mazuri kuliko wananchi wa Tanzania. Sasa wakaenda mbele mpaka wakafikia katika kitu kinachoitwa nasibul fardi katika hiyo an-natij al-mahalli al-ijmali, kwamba kila mmoja ana sehemu gani katika hiyo national product, domestic product. Yani ni kuchukua thamani ya kila huduma mnayouza na bidhaa mnayouza ya nchi nzima, mkagawanya kwa idadi ya wananchi. Mkishagawanya kwa idadi ya wananchi, mnapata kila mwananchi mmoja anapata kiasi gani? Swali. Haya, China ni ya pili kwa kuuza huduma na bidhaa, yani GDP yake. Lakini umma wa China ikigawanywa kwa kila mmoja watakuwa namba 2. Ilipogawanywa wamekuwa namba 16. Yani ile mali ile ambayo imewafanya wawe namba 2 ilipogawanywa kwa kila mmoja Mchina, China ikawa namba 16. Tumekubaliana kwamba sasa mmerekebisha, alhamdulillah, kwamba sasa mmegawa lile pato lote katika thamani ya kifedha kwa mmoja mmoja katika wananchi wenu. Swali lingine ni kwamba je, wanapata hizo kweli? Au ni za matajiri fulani tunamwajua fulani na fulani na fulani na fulani? Sasa mtazungumza kuhusu kodi kwamba mnachukua kwao mnapeleka kwa wananchi. Na ndio maana utaona katika vigezo sio hicho tu, welfare ni kigezo, kwamba maskini, mayatima, wajane, wazee, wastaafu, haya makundi katika jamii yanapataje huduma katika nchi hiyo? Acha upande wa Kiislamu, haki za yatima, za maskini, za mzee, Uislamu na mtazamo wake mwingine, lakini welfare ni kitu muhimu, kwamba jamii na yenyewe sasa katika social welfare inapata nini, hasa watu wa tabaka la chini. Kwa hivyo wanakwenda wakiendelea kurekebisha, lakini mwishowe ikaonekana kwamba la, GDP haina nafasi. Sasa tuende kwenye nini? Kwenye kupima kitu kinachoitwa happiness, saada, faraja, Qur'ani inasema qad aflaha, pale ndio kuna faraja, pale ndio kuna utulivu, sio kwenye hizo calculations zenu zote. Katika kupima sasa ile faraja, na hapa katika darasa zijazo itabidi tuzungumze kwa undani zaidi. Lazima ulimwengu uzungumze kuhusu kitu kinachoitwa katika misamiati ya kisasa afya ya akili, kwa sababu watu wanaojinyonga ni watu waliokosa afya katika akili zao. Akili yenye afya. Sasa hivi duniani watu milioni 350 mpaka takwimu za mwaka huu, maanake ile grafu inapanda, mpaka takwimu za mwaka huu watu milioni 350 kwa takwimu za Umoja wa Mataifa wanaugua maradhi ya afya ya akili, depression na nini na stress. Stress inapanda daraja mpaka inakuwa depression, al-iktiab. Watu milioni 350. Swali dogo tu kwamba wewe umo au haumo, wewe unaugua afya ya akili au haugui? Tatizo ni kwamba 50% na zaidi hawajui kwamba wanaugua afya ya akili. Siku tukija kuelezea kwamba zile indicator zake ni zipi, ndio utajua kwamba umo au haumo. Na asilimia kubwa hawakubali kwenda hospitali kwa sababu hawaamini kwamba wanaugua. Hawaamini kwamba wanaugua afya ya akili. Watu milioni 350 si wachache. Na sababu kubwa, asilimia kubwa ya maradhi kama vile kuparalyze, kupigwa na stroke, asilimia kubwa sasa hivi inatokana na kukosa afya ya akili. Msongo wa mawazo, yani kupatwa na tatizo si tatizo, matatizo ndio sunnatul hayat. Yani mtu kupatwa na matatizo katika maisha ni jambo la kawaida. Tatizo ni kule kulifikiria lile tatizo sana, yani ikawa unaishi katika tatizo lako muda mrefu. Sasa yote haya yanatatuliwa na nini? Utakuja kugundua kwamba nafsi ndio mantiqatul khatar, ndio mahala ambapo mtu akipaweka sawa sawa hakuna depression, hakuna sijui kutokuwa na saada, hakuna sijui, hakuna. Pesa zinaongeza tu. Kwa kumalizia darasa yetu, huu ni mfano mdogo tu, sio masala ya kwenda kufanya research. Kweli unafanya research ukauliza watu, lakini kuna mmoja katika wafanyabiashara, simtaji jina, nyote mnamfahamu, nimewahi kukaa naye tukizungumza, anasema mimi nilipokuwa maskini niliamini nikipata pesa nitaishi maisha ya faraja sana, maisha yangu yote nikiamini hivyo. Nilipozipata nikawa mashallah nazo, nimejaribu kujiua mara tatu. Haya, mbona hizo pesa hazikumtatulia ile hali au hazikumpa ile faraja aliyokuwa akitarajia? Kuna siri hapa, kuna vitu vimejificha. Kwa hivyo japo kuwa darasa yetu ni mfululizo, lakini katika hiki kituo tulichokifikia na kizingatia kama utangulizi wa hayo yanayofuata pia. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.